Yaani wakati mwingine mambo yanayotokea barabarani yanaacha maswali mengi kuliko majibu. Je, kweli msafara wa rais unapewa kipaumbele kuliko ambulance iliyobeba mgonjwa? Je, wajua bora mgonjwa afe ila msafara wa rais upite kwanza? Sasa sitaki kukuchosha na we usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na we usinipotezee sana mimi muda. Hebu twende moja kwa moja live. Tupo na afande hapa, atajibu yale maswali yetu. Eti afande, hivi ni kweli ni bora mgonjwa afe ila msafara wa rais upite kwanza?
Unajua Mheshimiwa Rais tunatakiwa kumlinda kwa nguvu zetu zote. Inawezekana kupoteza maisha ili kulinda usalama wa Mheshimiwa Rais. Lakini kama ni uso kwa uso, msafara huu hapa na gari ya wagonjwa hii hapa, tutazuia gari ya wagonjwa Mheshimiwa Rais apite, halafu tutaruhusu gari ya wagonjwa. Na sidhani, narudia, sidhani kama hizi sekunde 10, 20 au dakika moja ambayo tumempitisha Mheshimiwa Rais ndio itapelekea mgonjwa akafa. Kama alikuwa akufa atakuwa siku zake zilikuwa zimetimia. Otherwise tutamlinda Mheshimiwa Rais kwa gharama zote. Nasema kama kuna umbali wa kutosha tutamsaidia mgonjwa apite haraka. Lakini kama ni uso kwa uso wote wanatakiwa kukutana, tutasimamisha hiyo ambulance kidogo kwa dakika hiyo moja au chini ya dakika moja, kama unajua msafara unapita haraka, then hapo ataruhusiwa. Kama Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia uhai, hiyo msafara hautakuwa chanzo cha kifo chake.
Yaani wane wane, kama unaumwa ni bora ujifanye wewe msafara wa rais, maana ambulance inaweza kukwama barabarani. Sasa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe akaunti yetu ya Ndui Media. Toa maoni yako hapo niambie, je, kwako wewe mtazamo wako unaoona ni bora mgonjwa afe ila msafara wa rais upite? Comment hapo chini, niandikie comment hapo chini, lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe akaunti yetu ya Ndui Media. Asanteni sana.